Kabisa ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa, channel ya Mod TV. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid Boy. Kabisa na Sid Boy.
Oho, inakuwa vipi?
Ah, inakuwa poa sana. Hii ni baada ya ligi kuu Tanzania bara kusimama kutokana na ugonjwa wa corona, ila sasa mambo yamerudi upya kabisa.
Mambo ya JPM haya.
JPM.
Ya pasha pasha.
Watu wanaanza kupasha misuli kabla ya ligi kuanza.
Kabla ya mikiki mikiki ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Ligi kuu kuanza. Ligi inaanza weekend ijayo, lakini leo bana tumeshuhudia mchezo mmoja uliowakutanisha Dar es Salaam Young Africa na wana wa Kinondoni hapo, watoto wa Kino Boy, Kino Boy.
Wa kirafiki. Ndio. Kino Boys.
Ilikuwaje hapo?
Bwana, game ilikuwa tough sana. Timu zote zimecheza vizuri, lakini Kino Boys walionekana kama wana unyumbulifu mkubwa sana.
Walianza kwa kupoapoa sana. Mkini the way mpira ulivyokuwa unaendelea, presha ya mpira sasa ikaingia miguuni sasa.
Walionekana kama wana nia ya kufika kwenye 18 ya eneo la Yanga. Sasa kwa hiyo beki za Yanga zilikuwa zinafanya makosa, zilikuwa zinaruhusu sana washambuliaji wa KMC kulisogelea lango la Yanga kwenye eneo la 18.
Ndio.
Na hiyo ikasababisha KMC wakapata bao la kwanza ambalo lilifungwa na bwana mdogo anaitwa Sadala Lipangile.
Sadara Lipangile akapachika goli la kwanza. Na kipindi kiko cha kwanza
Kabla kwenye dakika 2 za nyongeza
ikapatikana goli la pili tena.
goli la pili bado lilifungwa na bwana mdogo anaitwa kama Adui anaitwa Chazi Lamfia.
Na ukiangalia hata magoli yalivyopatikana sio kwamba unasema labda ni magoli ya kubahatisha wala nini. Yaani unaona kabisa ni move inaenda kabisa, move wanaenda wanaenda hadi wanapata goli.
Na mpira ulikuwa unacheza kwa sababu unaona kabisa sehemu unaona kabisa mpira unaenda unatembea kwenye njia zake kabisa, mtu anachukua sehemu, mpira unapenya. Yani ilionekana kabisa timu ile ambayo ilikuwa imekaa kama kwa muda mrefu. Sijajua walikuwa wanafanyaje wachezaji wa KMC kipindi hiki cha corona, lakini wameonekanika kuwa wana imara sana, japo tu wana mapungufu kidogo kwenye fiziki, na nadhani kwenye hizi siku 7 hizi kama wiki moja hii watakuwa vizuri zaidi.
Yaani kama yani wala yani watakuwa vizuri. Kwa tuseme Yanga wamekosea wapi yani?
Yanga hawajawa na makosa makubwa sana kwa labda ya mtu mmoja mmoja. Ni timu tu nzima kwamba haikuwa kwenye nini, kwenye muunganiko.
Muunganiko. Yani kusema kweli timu haikuwa na muunganiko kabisa yani.
Kwenye muunganiko, lakini kiukweli kuona kabisa hata Yanga nao walicheza tu mpira.
Yani walicheza.
Lakini makosa yale madogo madogo ni mechi ambayo imeamuliwa tuna makosa kwa makosa ya timu nzima na makosa madogo madogo sana ambayo ni kitu
Yes. Yaani kwa leo nimeona kwa leo Yanga kila mtu anacheza anavyojua mpira. Yaani hawachezi kitimu yani.
Hawachezi kitimu.
Yaani walikuwa wanacheza kila mtu anacheza anavyojua yani.
Ni japo kwamba wanasema kuna wachezaji wengine wameongezeka uzito, lakini walioingia kwa sababu walioongezeka uzito tunasema kwamba ni Ipe na Molinga.
Wameingia lakini wamecheza pale. Lakini nimesikia ameongezeka kilo 10, ni kweli?
Ameingia lakini kilo 10. Sasa ukiangalia kilo 10 naona kwamba hii inakuwaje? Akikaa mwaka mzima na maana kilo 60 huyu atakuwa mtu wa namna gani?
Itakuwa miezi miwili ni kilo 10 yani.
Miezi miwili maana kikoma kwa mwezi mmoja anaongezeka kilo 5.
Kilo 5 yani.
Ni kitu ambacho
Sio kizuri kwa mchezaji, sio kitu kizuri sana.
sio kizuri, lakini nadhani ni kwamba labda kwenye maisha ambayo alikuwa anaishi yeye kipindi cha corona. Lakini kwa ujumla tumeshuhudia mchezo mzuri na tumeona kwamba timu kweli wachezaji walikuwa kule nyumbani hawakuwa kweli wamekaa tu.
Lakini ninavyojua mpira wetu wa Tanzania, hata ukisema kwamba ulikuwa labda una testi mitambo, ukifungwa bana hizi timu kubwa hizi Simba na Yanga, ukipoteza pressure kwenye mitandao kama kawaida, kama kawaida.
Kwa pressure itakuwa vile vile tu. Pressure kwenye mtandao itakuwa vile vile tu, lakini kiukweli Yanga nao watu wanabidi kuiona tu mechi kama ilikuwa tu ni ya kujaribisha basi.
Kama kawaida. Kwa hiyo hizi timu bana ni ya kawaida, lakini hizi timu kubwa bana, hata ukipewa mechi ndogo yani, wewe jitahidi ushinde. Jitahidi. Yani hata kama mechi haina faida kwa nani wala, lakini unatakiwa ujitahidi ushinde. Sababu kutakuwa na pressure kubwa sana kwenye mitandao. Hadi hata wachezaji sometimes wanaweza kupoteza nani yani confidence, yani wanapoteza kujiamini yani.
Na wao Yanga nadhani sidhani kama wataichukulia vile, labda mashabiki wao wawape pressure, lakini hiki ni kitu kwamba tuone kwamba wasichukulie, yani wachezaji wasichukulie kwamba labda mashabiki watachukulia kwamba sisi tulikuwa kwenye kipindi cha corona.
Imewashtua. Ndio.
Ili wachukulie tu kwamba hii mechi wamefanya makosa na wanatakiwa kuyarekebisha kwenye michezo ya ligi kuu na hii FA, kwa sababu ndio kitu ambacho wanakitegemea zaidi.
Ndio. Lakini ukiangalia kama sasa hivi watu kama unacheza hivyo, unajua mechi juma ngapi? Jumamosi hapo.
Naam.
Wacheza na Mwadui hapo, alafu ugenini yani. Alafu tena kuna FA Cup hapo. Wanakutana na nani? Na Kagera Sugar, ambao Kagera Sugar tena waliwasumbua sana.
Wanakutana na Kagera Sugar.
Kwa hiyo hapa kidogo inawapa tahadhari kubwa sana yani.
Kwa mimi binafsi sichukulii kama hiki ni kipimo sahihi na cha akili kwamba wamecheza mpira wao kutaka bado kupata matokeo na KMC.
Ndio. Ndio.
Mimi nawachukulia kama walikuwa watu wananyosha misuli. Lakini sasa kwenye kipimo cha kwamba sasa tunaenda kuchukua kitu fulani, tunaenda kushindania kitu fulani, Nadhani watakuwa ni Yanga wale ambao tunawafahamu na watakuwa na akili zile.
Najua wananyoosha miguu, wananyoosha kweli miguu, lakini mpira wa Tanzania, kwa mpira wa Tanzania hizi timu mbili.
Ndizo kwa pressure ya timu mbili hiyo lazima watakwepa kwepa.
Ukifungwa yani hata uchukue labda timu tu ya mtaani useme labda tunacheza nao tu yani.
Ni kweli. Ni vile vile, ni vile vile.
Ukifungwa kama kawaida ile rekodi tayari umetengeneza rekodi pale imekaa.
Ni vile vile kwa mfano kwa sasa wamepigwa magoli 3 kwa bila.
Imekaa. Kama unakumbuka hata Simba walichezaga mechi ya kirafiki na KMC kama unakumbuka. Walifungwa goli ngapi?
2-1 kitu kama hicho.
2-1. Na ilikuwa tu mechi ya kirafiki ya kawaida, lakini cheki kwenye mtandao ilivyokuwa.
Na ilikuwa shida sana.
Yani ikachukuliwa kitu kikubwa sana. Ni kama Yanga sasa hivi unapoteza goli 3, unajua goli 3 ni nyingi sana.
Naam. Goli 3 kwa bila.
Ni nyingi. Na ukiangalia hata KMC nao ilikuwa kwenye mapumziko haya ya corona. Lakini cheki wamewafunga goli 3. Wote si mlikuwa kwenye mapumziko ya corona. Unajiuliza kwa nini sasa? Wewe kwa nini unafungwa?
Kwa namna nyingine tu kwamba wanakuwa tu kiutani utani, watasema timu ya kwanza ambayo imetoka kwenye corona ipi ya kufungwa ni hivyo, lakini sisi tukizungumza hiyo ni kwa upande wa ushabiki, lakini tukizungumza kiufundi kwamba ni timu kwamba imeonekanika sasa wachezaji akili wameirudisha kwenye mchezo na wapo tayari kwa mapambano.
Imefungwa ni? Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nawapa asilimia Yanga kwamba bado wana ubora ule ule ambao tunafikiria na sisi na mashabiki wana.
Kwa hiyo bora kucheza hii ya kirafiki au kutocheza kabisa hii. Maana Simba sisikii tetesi tetesi labda kama kuna mechi ya kirafiki na timu fulani, lakini sisikii yani.
Ni jinsi mwalimu alivyokuwa ameapproach kwamba bwana sisi tunaenda kucheza, matokeo yote tutakayoyapata lengo letu kwanza sisi ni kufanyaje, ni kurekebisha kwenye sehemu fulani, labda ni fiziki nguvu, labda ni pumzi, labda ni control, maana kila kitu ambacho kilivurugika kwa miezi miwili ni mingi sana.
Ndio. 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 Mingi sana.
Unaona, kwa hiyo kitu ambacho mwalimu atakuwa ameona kitu ambacho niliwatuma mkakifanya, mmekifanya, ila magoli haya ni kwa sababu ni mchezo lazima itokee magoli, magoli yametokea, lakini kwa sababu ya kitu ambacho mimi niliwaelekeza mkakifanya, mmekifanya sahihi.
Ndio. Na ukiangalia kocha mkuu wa Yanga bado hajafika. Kwa hiyo hapo bado kuna mapungufu yani.
Naam. Bado kuna mapungufu ya mwalimu, lakini kocha Mkwasa hakuna asiyefahamu uwezo wake na anajua kabisa anacho kitu ambacho tu anacho yule mzungu. Bwana usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare au vipi?
Yeah, usikose kusubscribe, kulike na comment video zetu ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania.
Za spoti hapa Tanzania tumerudi, ligi narudi na kila kitu kinaenda sawa sawia.
Kama kawaida.
Kuna FA hapo na kuna ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes.
Mechi 10 10, wengine wana mechi 9, lakini ligi inarudi kwenye flow yake sasa.
9. Kama kawaida.
Kama kawaida sisi tutakuwepo kama kawaida, tunakusogezea tu hapo.
Tumerudi upya.
Mpenzi mtazamaji, tumerudi upya.
Sasa tumerudi upya tena.
Ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko.
Mod Tz hapa.
Kwa pamoja tunasemaje?
Bye bye.